Mtakatifu, Mungu uliyeko, utakayekuweko milele yote. Kwako hakuna uovu, kwako hakuna uongo wala udanganyifu, kwa kuwa wewe ni mtakatifu na mwaminifu. Tunalibariki jina lako takatifu, kwa kuwa limetukuka duniani na sauti zinasikilikana katika vinywa vya watoto wako wachanga wanyonyao, wakiimba sifa zako, wakisema hakuna Mungu kama wewe. Tunakubariki mtakatifu, tunakuinua mbele za kiti chako, tunasema wastahili heshima na utukufu, kwa kuwa mkononi mwako kuna uweza na nguvu, utajiri na heshima, kuna kuponya na kuinua wanyonge. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Kweli hakuna Mungu kama yeye. Ni kweli yupo eh? Hayupo. Aliye mgonjwa anasema mimi ni mzima. Aliye dhaifu sema mimi nina nguvu. Asiyeweza sema naweza. Tunaweza mambo yote katika yeye. Amina. Hamjafika tu. Na mwe mnachagua viatu. Sasa ukivaa viatu unatembea kama ngamia. Haleluya. Leo nataka nikupe ujumbe wangu. Sema nipe ujumbe. Unautaka utaki? Aha. Mwambie jirani yako uwe hodari katika Bwana. Mwambie tena uwe hodari katika nani? Kwa nini uwe hodari? Muulize kwa nini uwe hodari? Amesemaje? Sema mimi ni hodari. Mimi ni jasiri. Kweli? Aha. Hivi uliwahi kudondokewa na mjusi wakati unaomba? Au umedondokewa na kakitu tu hapo? Maombi si yanakatika? Kwa nini yanakatika? Kwa sababu wewe ni dhaifu, muoga. Ni kweli eh? Kadondoke kama mjusi. Maombi yanakatika, ni kweli? Sasa uhodari umetoka umeishia wapi? Sasa nataka nikuombee leo uwe hodari. Juzi tulipokonya vilivyoko mikononi mwa nani? Mwa adui. Na leo tunateka mateka. Tunarudisha vilivyotekwa. Tunateka kabisa kabisa. Hamjaelewa bado. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa ngapi sikumbuki. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tutatafsiri maana ya kuwa hodari. Kwa nini tuwe hodari? Na ni kipindi kifupi kilichobakia. Kwa nini tuwe hodari? Amen. Yesu anatuagiza tuzidi kuwa hodari. Na Mungu anamwambia Joshua hapa, kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 6. Baadaye nitaelezea kwa nini tuwe hodari. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana. Sema, nipate kufanikiwa sana kila niendako. Hayo ni maneno ya Mungu akimuhusia Yoshua baada ya mtumishi wake Musa kufa. Joshua alikuwa mtumishi wa Musa, hakuwa mtumishi wa Mungu. Unasema ni kweli au sio kweli? Joshua alikuwa mtumishi wa Musa, hakuwa mtumishi wa Mungu. Elisha alikuwa mtumishi wa Eliya, hakuwa mtumishi wa Mungu. Hamjaelewa bado. Angalia jinsi Mungu anavyotenda. Anahamisha daraka kutoka kwa mtu kumpa mwingine ambaye hajulikani, kumpa mwingine ambaye hayupo. Kwa mfano, mtu anayekusaidia unamuita msaidizi wako, lakini kumbe huyo ndiye atakayetwaa nafasi yako. Hamjaelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nieleze hayo, lakini nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu anaweza akakupa uhodari, moyo mkuu na moyo wa ushujaa, kwa sababu kuna majukumu mazito yako mbele yetu. Na Mungu anasema uwe hodari na moyo mkuu mwingi, na kila mahali utakakokwenda utafanikiwa, kwa sababu ya uhodari ulionao, kwa sababu ya ushujaa ulionao, kwa sababu ya moyo mkuu ulionao. Tuendelee mbele, alafu baadaye nitaeleza. Narudia ule mstari wa 8. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 6. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyoamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana. Kaneno hako kananipendeza sana, sijui kama na wewe kanakupendeza au kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo umeona sasa, ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kule kufanikiwa sana, kufanikisha na kustawi, mambo matatu yametajwa kwa huyo anayeagizwa awe hodari. Namalizia hapo, ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kipindi hiki tunaambiwa tuwe hodari? Kwa nini tuwe mashujaa? Kwa nini tuwe na moyo mkuu? Unaweza ukajiuliza maswali mengi, lakini ili uweze kuwa hodari, kuwa shujaa, kuwa na moyo mkuu, sharti uyashike maagizo au maelekezo ya Bwana ambaye ametuweka leo tuishi. Tuko hapa si kwa sababu yetu, jana tulikula na asubuhi tukanywa chai. Ni kusudi la Mungu tuwepo tusikie, ili tuzingatie kile tulichoambiwa, na ndipo kutakapozaliwa uhodari, ushujaa na moyo mkuu, ili tufanikiwe kila tuendako na kufanikisha njia zetu na kustawi sana. Na kuna mahali anasema hapata kuwepo yeyote atakayesimama mbele yako. Sharti Kama alivyosimama Goliathi mbele ya wana wa Israeli na watu wakaanza kutetemeka, na waziri mkuu na mfalme akatetemeka, lakini Mungu akainua kajitu kadogo kanaitwa Daudi, kalikuwa kashujaa, hakuogopa lijitu likubwa na wala hakuona yale matukano, bali aliliitia jina la Bwana na akashinda, kwa sababu uhodari aliyokuwa nao. Mungu anatarajia kutembea na mahodari, anatembea na mahodari na mashujaa ambao watashinda vita vilivyoko mbele yao. Haleluya! Kanisa, tumeambiwa tuwe hodari. Mwambie jirani yako uwe hodari. Kakitu kadogo kasikuporomoshe. Mwambie kakitu kadogo kasikuporomoshe. Nilikuwa natoa mfano hapa, wakati unaomba sasa umezama. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Kanyaga shetani. Shika. Kamjusi. Maombi yanaendelea. Yanaendeleaga. Yanaisha. Na unaweza ukakimbia. Si ulikuwa unarusharusha mikono, miguu, unaonyesha kwamba una imani. Dakika za mwisho ndipo mambo mengi huwa yanaharibika. Siku za mwisho ndipo mambo yanafanyaje? Usikubali kutikiswa wala kutingishwa. Leo tunaenda kuteka mateka na kuyarudisha. Nimesoma kitabu cha Ayubu sura 20 nafikiri mstari wa 10 na ngapi? 15. Sema hivi, wamemeza mali, lakini Bwana atawatoa matumboni mwao vile vitu watavitapika. Wamemeza mali, watazitapika, na Bwana atayatoa matumboni mwao. Kumbe hata kilichoko tumboni kimeshaliwa kinaweza kikatoka. Bwana anaweza akasababisha kikatapikwa. Kama unajua wewe ni jasiri, chochote kilichofichwa mbali, hata kama kimezikwa, bado ni cha kwako, kwa sababu unajua mimi ni hodari. Tunataka mahodari na mashujaa ndio watakaoshinda. Hakuna mtu ambaye sio hodari anayeweza kushinda vita. Usiporomoshwe na jambo lolote utakalolisikia kipindi hiki. Hata kama una pesa kama Ngomezi hana kitu, lakini mimi najua kila kitu kinawezekana kwake aaminie, na kwa kuwa naamini kila kitu kinawezekana. Usijali hata kama huna kitu. Sema Krismasi hii sina nguo ya kuvaa. Hai, wengine wanasema 100,000, milioni 10 wanatoa, lakini mimi sasa itakuwaje? Itakuwaje? Haleluya. Sema ninaweza. Tena inawezekana kwake aaminie. Na kwa kuwa naamini na muamini Mungu atanifanikisha, na mimi nitakuwepo miongoni mwa wale watakaosherehekea, na mimi nitakuwepo miongoni mwa watakaokula sikukuu, na mimi ni miongoni mwa watakaokuwa na kicheko na furaha. Aliyekuibia kicheko chako na furaha yako mpuuze, mwambie mimi naendelea mbele. Usikubali kutingishwa. Usikubali kufanyaje? Kutingishwa. Na leo usitikisike wala usilegee kwa ajili ya mambo unayoyaona, unayoyasikia. Mwangalie Yesu ambaye ni tumaini lako. Mwangalie Yesu ambaye alisimama kwa niaba yako ili aweze kuleta neema ya ukombozi juu ya maisha yako. Hata kama mambo mengi yatapita, hata kama dunia itainuka, hata kama milima itatikisika moyoni mwa bahari, kuwa bold, kwa lugha ya Kisukuma, be bold, uwe jasiri, uwe hodari, uwe na moyo mkuu. Mshindi ana moyo mkuu, haogopi. Mwambie jirani yako usiogope. Unaogopa nini? Kwa sababu jana hujapata chakula, kwa sababu jana hujapata kula, hujapata nguo nzuri mpya. Na zamani sisi tulikuwa tunakosana kama hujamnunulia mtoto nguo sikukuu, vita inaanzia hapo na kanisani haendi. Haendi kabisa, haendi. Sasa hivi si wanakuja hata bila nguo mpya, kwa sababu wamefundishwa kumuelewa Mungu, kumjua Mungu, sio kuvaa nguo. Haleluya. Magomvi yamepungua kwenye familia, si ndio? Mwanamke asiponunuliwa nguo mpya haingii kanisani, sema mimi watanionaje? Kwa sababu hana kitu, anajiona dhaifu.
Watavitapika. Watafanyaje? Kwa mtu ambaye ni dhaifu hawezi kusema neno hilo kwa sababu anajua haiwezekani. Sisi tunajua inawezekana. Watavitoa tumboni mwao, watavitapika kwa sababu ya ujasiri tulionao. Kuna mtu ameimba, mimi ni jasiri. Tunataka majasiri leo. Kanisa liwe na watu jasiri wanaoikiri imani, sio kuwa na rangi mbili kama kinyonga. Tuwe na format moja kwamba sisi tunamwamini Yesu asiyeshindwa. Na kama unapeleka habari njema za ufalme wa Mungu kwa watu, usiumbe kwa maneno yao na kejeli watakazokuambia. Hata kama watakupinga, Yesu amesema nitawapa hekima kwenye kinywa chao, wala hakuna neno lake litakaloweza kupingwa. Mtu ambaye ni jasiri kwa sababu anaamini maneno anayosema yanatokana na Baba aliyempa maneno hayo kuyasema, hata yumbishwa na yale maneno watakayomkashifu nayo. Usikubali. Ninyi kama Mungu angekuwa hivyo, ukisikia mtu anasema hivyo, mwambie inaijulikane leo kama Mungu wa Israeli yupo leo. Sema hivi, na ijulikane leo kama Mungu wa Israeli yupo leo. Na yupo leo kwa sababu atajidhihirisha kwamba ni mwenye nguvu kuliko maneno yao. Wao kwao kuna mkono wa mwili, lakini kwetu kuna mkono wa kuponya na kuokoa. Huyo Mungu anayeponya na kuokoa ndiye tuliye naye. Hatuna Mungu wa stori, Mungu wa historia, Mungu wa ahadi zisizotimia. Tunaye Mungu anayetimiza ahadi. Tunaye Mungu anayeponya na kufufua. Tunaye Mungu anayefungua vifungo. Tunaye Mungu anayetoa watu magerezani. Tunaye Mungu anayetoa watu mashimoni. Tunaye Mungu anayefanya waliokufa wakawa hai tena. Tunaye Mungu anayefanya matasa kuzaa. Tunaye Mungu anayezalisha wanyama porini na wanawake pia wanabeba mimba wanazaa. Kwa jina la Yesu, uwe jasiri, mwambie mimi nitakuwa jasiri. Uwe nani? Uwe nani? Kuwa jasiri. Kipindi kama hiki ndio mtu anapimwa kama kweli anamjua Yesu. Mwisho wa mwaka huwa pesa zinayeyuka na tunazimalizia wapi? Shambani. Tuna watoto Januari wanaenda wapi? Kidato cha kwanza, wengine darasa la kwanza. Ukianza kuangalia bajeti inakataa, na kama bajeti inakataa alafu unaona haiwezekani, maana yake huna imani kwa Mungu. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Mungu hawezi kukupa mtoto alafu akakunyima fedha ya kumsomesha. Huyo sio Mungu. Mungu hawezi kukupa mtoto alafu ukaanza kujuta kwa nini ulizaa. Mungu hawezi kukupa kazi alafu akakufukuza. Alikuwa ya Mungu hiyo.
Tuma Insta. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa hodari ni kusonga mbele. Kusonga mbele maana yake nini? Uangalie matokeo ya kile utakachokutana nacho. Uangalie hali ya hewa itakapobadilika. Uangalie wingi wa makwazo, maneno, maadui walio kinyume chako. Wewe unayemwangalia ni mmoja tu, Mungu Baba. Mungu peke yake. Kama amenituma niende nikawaambie wana wa Israeli wamgeukie wamrudie, nitawaambia. Kama amenituma kwa mataifa niende, ninaenda hata kama sina nauli. Unajua, nilikuwa najifunza kitu wakati wa vita vya Idi Amini. Wengine hamkuwepo, mimi nilikuwepo. Idi Amini alivunja daraja la mto Kagera na ndege zake. Na alikuwa anatumia nguvu, atumia akili. Alikuwa anatumia, na alipoona na majeshi hapo anaitwa Field Marshal, tena na madege ya Kirusi, akajua mimi nawapiga hawa mara dakika moja na kunywa chai kwanza. Na alisema naenda kunywa chai leo na Nyerere Ikulu Dar es Salaam, na nilikuwa ninasema saa 4 ninakunywa chai. Propaganda za kuleta uoga kwa wanajeshi wetu. Tanzania tulikuwa tujajiandaa kwa ajili ya vita, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani, haijui kama tungevamiwa. Mwalimu Nyerere akasimama akasema, umetutukana na umeivamia nchi yetu na kuchukua sehemu ya ardhi yetu, tutakupiga kwa sababu ya kukupiga tunayo na uwezo wa kukupiga tunao, kwa kuwa umevamia nchi yetu. Yeyote anayekuvamia, yeyote anayesababisha chochote kwenye maisha yako, sababu ya kumpiga unayo, uwezo wa kumpiga unao, na leo tuna sababu ya kumpiga adui ili akimbie. Hatumpi nafasi kwa siku zilizosalia. Lazima tushinde, iwe na isiwe. Lazima tushinde, watake wasitake. Lazima tuvuke, watake wasitake. Kitu Nyerere alichofanya, alisogeza FFU wa Bukoba mjini na mgambo. Za majeshi yalikuwa yajajia, wakasogezwa FFU mgambo. Idi Amin akawafyeka kwa sababu hawana ujuzi wa vita. Wao kazi yao ni kupiga wahalifu, fanya fujo uone. Walienda kwa fanya fujo uone. Jamaa likawafyeka, hapo likatangaza nimemuua na mzungu. Alikuwepo kamanda wa mkoa, alikuwa ni Chotara wa Kijerumani, alikuwa Mhehe. Akatangaza kwamba ameua mwanajeshi wa kukodiwa. Kumbe ni FFU, RPC maskini na mgambo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya tamko hilo, wanajeshi walikotokea walienda na morali kiongozwa na Magufuli. Vita ni vita mra, hawakuwezi. Wewe hata ukiona mtu anakuonea, nenda sirini, mwambie Mungu, huyu mtu ananikera sana na sitaki aendelee kunikera, sitaki kuona mimi anaendelea kunidhoofisha na kuninyong'onyesha, sitaki kumuona anaendelea kujitukuza juu ya Mungu wangu. Nataka Mungu wangu utukuzwe juu ya Mungu wake huyu. Hey, namwambia sirini, sio mfuate. Ukimfuata atakutoa meno. Na mimi siko, sijakutuma uende ukapambana naye kimwili. Ukishasema nyamaza, baada ya siku mbili anaanza kuaga, jamani, nimepewa uhamisho. Haya, Na adui yako, kwa sababu kuna roho za mashambulizi za kukunyamazisha, na uko peke yako na una imani ya kumshinda, utapigwa. Utafanyaje? Kama una adui yako au unajua kuna maadui mahali, usishambuliane nao kwa maana wewe tamka tu katika ulimwengu wa roho, tamka katika chumba chako cha siri, alafu utaona mambo yamekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekuwa nikisafiri kwenda shambani mara kwa mara, matrafiki wamekuwa wakinionea. Juzi akanisimamisha askari aliyenifanyia makosa, nikafungua kioo, nikamwambia umezoea kila nikipita hapo unanipiga mkono, kwani nini mimi? Nikamwambia wewe siku ile ulinitoza faini 30,000 na 30,000 yangu inaniuma sana. Baba mzee, nenda tu, nenda, nimeshakujua sasa hivi. Wakati umiliki mali na mimi nikailinda 30,000 yangu siku hiyo. Sasa hivi hawanombi, wamejua wewe mzee mkorofi. Sio mkorofi, lazima utetee haki yako. Kama unaijua haki yako, itetee haki yako, iseme. Kila siku 30. Ndio aliniambia tutakupiga faini mpaka ukome. Nikasema kwa kweli nitakoma kweli. Na kweli nilikuwa nimeshaanza kukoma, nikasema hivi nimekuwa mwoga kiasi hiki, hawa watoto wataniweza? Ngoja na mimi nianze kuchange, nikachange. Sasa hiyo pita pita mzee, pita pita. Nikasema kweli mimi pita pita mzee. Haleluya. Usiwe mwoga. Usiwe kwenye haki yako, simamia haki yako. Lakini kama umekosea, nywea. Ukikosea, jifanye kama haupo. Mwambie sawa baba, sawa. Ili upate rehema uondoke. Ukiwa umekosea alafu ukaleta mabavu, utapigwa. Utafanyaje? Ukikosea, ti. Tena tepetea kama sio wewe, hata kama una ngumi, jifanye kama mjinga. Yesu anasema moyo wa pole kama ua, moyo wa janja kama. Kuna namna ya kutumia nguvu mbili, kuwa mpole na kuwa mjanja, na inategemea ni mazingira gani ulio. Ndio ulitumia upole na mahali pengine ujanja. Nini? Ujanja ni kuondoka umesema. Ujanja ni kuondoka umetiisha. Ujanja ni kuambia wote barabarani leo nasafisha barabara. 30 yangu siitoi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja vijana wakashirikiana na vijana wangu redioni TRA. Tunataka kibali ili tupandishe redio, upgrading. Wakakapa kabinti kamoja kakanisumbua. Sasa nakaambia, kwa nini hamtupi kibali sisi tunaenda kwenda huku kuna masalio. Mnadaiwa milioni ngapi? Nikasema zimetoka wapi? Za mwaka 21. Nikasema 21 ulikuwepo wewe? Tumekuta kwenye faili. Nikasema hiyo faili lako. Sasa nikajaribu kuwaza. Lakini siku moja akasema ngoja niende kwa mkuu wao. Nimeingia, mzee unataka nini? Nikasema vijana wako wameninyima kibali. Hey, mpe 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 mpe. Msabato amejua huyu mzee kaingia humu, hapa kuna matatizo hapa. Mpe mpe. Wewe nenda kamwandikie. Tumefika pale, wanaanza kufunua faili. Hey, hapa zilikuwa. Nikasema mimi mnanidai mimi rushwa. Kazi ninayofanya kutengeneza kama hivi bado mnanidai rushwa. Sitoi hela hata senti 5. Mnipe kibali naondoka. Na kweli kaa nenda ofisi pale, wakanipa kibali. Siku hizi hamna cha kudaiwa rushwa. Usitoe rushwa hata kama wanakuua, waambie mimi sitoi. Hapana. Huo ndio ujasiri. Mimi wananiandikia 30 kwa sababu sitoi nini? Sitoi rushwa. Lakini chukue. Unatenda makosa mengi. Siku nyingine kubali tu wakupige. Ukikubali ukawapa sawa, lakini sio Haogopi. Jasiri yeye huwa atetea haki yake kwa sababu anaijua kwamba hii ni haki yake. Mmenionea, piga faini, sawa, naenda baadaye unakalipa kale kanani. Wakishaona huyu mtu haogopaki kupiga faini, basi wanakuacha, wanasema mwache tu, tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho chako ni lazima ukisimamie. Kilicho chako lazima ukidai. Kilicho chako lazima